Nimekuja kulipiza kisasi changu.
Na hicho kisasi chako hautofanikiwa.
Soma!
Hapana! Inawezekanaje hiyo?
Subirini.
Wewe kama nani unatuambia tusiende kumstiri huyu kijana?
Jamani, hebu tumsikilizeni huyu kijana.
Mbona mnataka kumzika mtu ambaye hajafa?
Nini?
Hajafa.
Kuna ujio wa vijana wawili na hata uvaaji wao ni tofauti sana kijijini kwetu.
Unasema kweli?
Ndio chifu wangu.
Unaweza kaondoka.
Cheche
Chekubisa. Kamanda, njoo hapa.
Ndio chief.
Aniitie mlinzi mmoja.
Sawa chief.
Mtu hajafa uongo. Maneno ya kizushi tu hayo.
Mwanangu!
Mama!
Cheche kubisa.
Chief.
Naam.
Nimezingatia wito wako.
Vizuri. Naomba ukaniitie mtabiri.
Sawa, nimekuelewa chifu wangu.
Unaweza ukaenda.
Mwanangu, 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 nilikuwa nimekupoteza mwanangu. Jamani, Mungu ni mkubwa. Mwanangu nilikuwa nimempoteza jamani, Mungu wangu. Mwanangu, jamani, mwanangu, kumepotea siku nyingi mno. Mwanangu nimempata, siku nyingi nimempoteza. Mungu amenisaidia sana. Amenisaidia sana. Baba, nimekuja kutoa shukrani.
Ndio mama.
Mwanangu nimempata.
Nimempata. Alikuwa amenipotea siku nyingi sana.
Ni kweli.
Nimekuja kutoa shukrani kwako.
Ndio mama, ni kweli, lakini haya yote kumbuka ni mambo ya dunia tu huwa yanatokea. Naamini Mungu kwa viumbe vyote alivyoshusha hapa ana makusudio yake, na pia ameleta vitu ambavyo vinaweza kutufanya sisi wanadamu kukata tamaa. Mfano kama vitu unavyoviona hapa mama, kwenye jamii yetu vipo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mwanao amepatikana na sasa hivi yuko salama. Kwa hiyo mama, usijali,
Yaani nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Usijali mama yangu, tuko pamoja.
Asante sana.
Usijali.
Asante sana, Mungu akubariki.
Sawa mama.
Ila mwanangu nimempata. Ni mtoto mmoja tu niliye naye. Ila namshukuru Mungu mwanangu kumpata.
Ndio mama.
Samahani kijana, tunaweza kuongozana?
Okay, sawa. Tunaelekea nyumbani kwenu au wapi?
Tunaenda kwa dada yangu.
Okay, sawa.
Okay mama, si ngoja tuende nyumbani.
Haya mwanangu, safari njema. Ufike salama. Asante sana.
Mama, ubaki salama.
Haya, nashukuru mwanangu.
Mama usijali, kama ulivyo mama.
Asante sana.
Sawa mama, tutaonana tena mama.
Nakushukuru sana, asante.
Sawa mama.
Mantambe. Mantambe.
Mume wangu.
Niletee maji mke wangu.
Akikunywa yale maji hatakusahau katika maisha yako yote. Hata ukimwambia akupeleke chooni atakupeleka chooni na atakutawaza.
Niwaishie.
Sawa, naleta.
Cheche. Cheche kweli.
Cheche kubisa.
Chifu wangu, nimeitikia wito wako.
Naam. Naam, unaweza ukakaa. Mke wangu, naomba utupishe.
Ndiyo mume wangu.
Umepika nini mke wangu?
Ugali mchicha.
Ugali mchicha. Sawa. Naomba uniwaishie maana leo nina njaa sana.
Haya mume wangu, kunywa maji sasa nimekuandalia.
Sawa. Wewe Ntambe. Niletee kiti.
Mtale mtabiri wangu.
Naam chifu wangu.
Nimepata taarifa za vijana wawili katika kijiji chetu. Nataka nijue ni akina nani na ujio wao ni upi.
Sawa chifu wangu, nimekuelewa na ujio huo niliufahamu toka mapema. Unamwona yule kijana aliyovaa suruali ya kijani?
Ndiyo, namuona.
Ndiyo yule tulioua wazazi wake.
Yaani yule moyo utu na lolote, achana naye dadangu, wala hata usisumbuke naye. Unanichekesha.
Hapana! Inawezekanaje hiyo?
Yaani namaanisha ndio mtoto wa yule chifu tuliyemuua ili wewe uingie madarakani.
Inawezekanaje? Mimi najua huyu mtoto alikufa na wazazi wake.
Hapana, yule kijana hakuuawa kama unavyodhani, ila kuna mganga alitokea na kuwaua wale walinzi akamchukua yule mtoto. Kwani wale walinzi uliwaona? Najua jibu ni hapana. Ndio ilivyokuwa kwa, na ninajua kwa jinsi alivyorudi huyo kijana atakuja kusaidiwa na yule mganga ili aje kulipiza kisasi.
Hapana! Askari!
Naam chifu wangu.
Ambatana na hao walinzi, mkamtafute huyo kijana popote pale alipo, awe amekufa ama awe hai, nahitaji nimuone hapa.
Sawa chifu wangu.
Mtabiri wangu, tunafanya nini ili tumpate huyu mganga aliyemsaidia huyu kijana ili tuanze na yeye?
Haha. Chifu wangu, hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nitakupeleka kwa huyo mganga